Ishia hapo hapo. Hivi wewe unajikuta nani hasa?
We dada, hiyo ndo salamu?
Salamu sio lazima. Sawa. Hivi wewe unajiona labda wewe kontawa? Sikiliza nikwambie. Nakupa onyo. Achana na Mkane. Mkane ni mwanaume wangu mimi na sio kwako wewe. Sijui unanielewa?
Naona unaongea sana na kujimaliza. Mimi Mkane sipo naye kwenye mahusiano. Naona unapaza sauti tu.
Sikiliza nikwambie, itakuwa ni vizuri sana kama kweli unachokiongea kina ukweli ndani yake. Kama umeachana na Mkane, itakuwa ni vizuri sana. Lakini ole wako nikisikia upo naye. Nikisikia upo naye, utaona upande wangu wa pili ukoje.
Huyu dada vipi? Hana hata ustaarabu wa kuongea. Anaropoka tu. Mkane Mkane.
Baby.
Mkane, umefuata nini kwetu? Umesahau nini kwangu? Eh? Umefurahi, umeenjoy, si ndio? Mimi leo kuzalilishwa mbele za watu na kutukanwa natembea na Mkane, si ndio? Mkane, endelea na huyo mwanamke wako Feti, na sio mimi tena. Niache na maisha yangu Mkane.
Unajua mimi Feti nishaachana naye, sina mahusiano naye kabisa.
Ushaachana naye, si ndio? Mkane, ulikosa nini kwangu? Mkane, ulishindwa hata kuvumilia nirudi.
Mimi Feti sina mahusiano naye kabisa. Mimi nishaachana naye.
Sikia Mkane, kuanzia leo sitaki kukuona nyumbani kwetu. Ondoka. Mkane, ondoka. Ondoka Mkane, ondoka.
Labda kipi sijafanya, donge sema, mbona vyote nishafanya, nikamaliza. Mwenzako bado penzi sumu lina
Mambo Mkane. Sasa mbona upo hivyo, shida nini lakini?
Hivi unajua ulichokifanya sio sahihi sana kwangu. Unajua ni kiasi gani nampenda Zuu? Feti, mimi naye tulishaachana. Mbona unifuatilia? Na ni nani aliyekutuma kwenda kumfuata Zuu na kuongea naye?
Mkane, haijalishi ni kiasi gani unampenda Zuu, lakini mimi bado sintochoka kufuatilia kwa sababu nakupenda.
Hicho kinywa chako ukiendelea kuzungumza upumbavu kama huo tena, nitakikata. Ninakuheshimu kwa sababu niishe kukupenda, lakini usivuke mipaka. Ninakuchukia.
Pofu wa mapenzi sio ndege, nishazama tunduni, na unajifanya unioni, ndo mbaya hiyo. Najua ushampata unayempenda, wezi nisamini, wezi nisamini.
Martha, kumbe kipindi hichi chote ulikuwa unajua kinachoendelea baina ya Feti na Mkane, si ndio? Rafiki yangu, huo ni unafiki, sikufichi kweli.
Ni kweli rafiki yangu, jambo hilo nilikuwa nalijua, lakini niliogopa kukuambia ukweli kwa sababu muda huo ulikuwa kwenye kipindi cha mitihani. Na isitoshe rafiki yangu, wewe nakufahamu ni mtu wa kupaniki sana, hivyo nilidhani kukaa kimya ni kunusuru mahusiano yako, lakini naomba unisamehe kwa sababu ndo fikra zangu zilipoishia.
Sawa rafiki yangu.
Na imani Mkane anakupenda sana, lakini huwa ni tamaa ndogo ndogo sana ambazo huwa zinajitokeza endapo pale wenye mahusiano wanapokaa mbali. Na kama unavyojua, mwanaume hawezi kuvumilia mtu wake akiwa mbali. Lakini kwa sababu umerudi, nadhani kila kitu kitakaa sawa. Nitakupambania rafiki yangu. Nakupenda sana, ila nisamee mimi.
Shemu, habari?
Shemeji yako nani? Hivi wewe kaka unajitambua kweli? Unajielewa? Yaani unataibu shemu habari? Hivi unanionaje kwanza? Kwa kujiangalia unaweza kuwa na shemu kama mimi? Yaani huna hata aibu. Kwanza unachanganya wanawake wawili kwa wakati mmoja. Afu bado unakutana kutana tu na mtu shemu vipi? Kwa yupi? Maana una wawili mwenzangu. Tena nikwambie taarifa yako. Unikome. Usinizoee. Iwe mwanzo na mwisho, hata kama ukiniona usinisemeshe. Huwezi ukakutana tu na mimi eti shemu habari wakati rafiki yangu anateseka. Rafiki yangu analia kila siku kwa sababu yako. Naomba unikome. Tena usije ukarudia. Na ukiniona tupishane kama unijui. Na iwe mwanzo na mwisho.
Sawa, unitaki. Umeamua kunizalilisha. Unanipiga kisa mwanamke mwingine. Sawa. Lakini mimi sijaona kosa langu hapo. Yaani kuelezea hisia zangu mimi kwake ndio chanzo cha kunipiga mimi. Sasa mimi hapo nina kosa gani? Nina kosa gani lakini? Lakini sintochoka kukupenda Mkane. Atanielewa tu. Rafiki yangu, si unajua mimi nampenda sana Mkane,
Naelewa rafiki yangu. Tangia zamani najua nyinyi mnapendana sana.
lakini shida inakujaje? Unajua nampenda sana Mkane, lakini yeye haoneshi hisia zozote zile kuhusiana na mimi. Hicho ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Nikiangalia mwanaume ninayempenda alafu huku yupo na mwanamke mwingine, naumia sana.
Pole rafiki yangu. Ila mimi nakushauri, Yule Mkane achana naye. Hana mbele, hana nyuma, maisha yake mwenyewe anamshinda. Kwa nini unang'ang'ania? Rafiki yangu, wewe ni mrembo, unaweza ukapata mwanaume mwingine akakuhudumia na kukuheshimisha kuliko hata wewe Mkane unayemng'ang'ania. Hana chochote, achana naye.
Hivi unaelewa unachokiongea kweli?
Naelewa.
Mkane ndo mwanaume pekee ninayempenda kutoka moyoni. Alafu kitu kingine, moyo wangu unamhitaji sana Mkane, na sio kuhusiana na kitu chochote kile kama unavyosema nimwache. No, siwezi. Tambua ule ndo mwanaume anayepelekesha akili yangu. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu, uweze kunisaidia ni jinsi gani ambazo tunaweza tukaweza kulitatua hili swala kuhusiana na Mkane, na sio swala la wewe kuniambia kwamba niachane naye. Hapo mimi siwezi kukuelewa.
Nimepata wazo. Yaani na huyo mganga wangu anaitwa Jini Mkatakamba. Yaani hata watu mpandane kama ruba, lakini yeye anawafarakanisha. Yuko vizuri. Mimi nataka nikupeleke, utaniambia. Yaani huyo Mkane atakavyokuganda hutakaa uamini. Asubuhi akiamka atakuona, mchana akila anakuona, usiku akilala anakuota, hutakaa uamini. Kila sehemu akitembea anakuona yule rafiki yangu. Atarudisha mapenzi zaidi hata mwanzoni. Twende nikupeleke. Umeniona mimi? Yaani nitangia niende kwa huyo mganga wangu, nang'ang'aniwa kama ruba. Yaani hakuna mtu mwenye ubavu wa kuweza kuniacha. Kila siku na nawili.
Lakini mimi ninachojua, leo unaweza ukaenda kwa mganga ukafanikisha jambo lako, kesho kesho kutwa dawa zikaisha nguvu. Huoni kama hiyo pia inakuwa ni changamoto kubwa sana?
Nisikilize rafiki yangu, kama huwezi kwenda kwa mganga, basi tumia wanamke wako. Wewe ni mrembo, umtege Mkane, umfanye akutamani, haisi kama hajawahi kukutana na wewe. Sawa? Mwisho wa siku mambo yenu yatakuwa sawa, mapenzi yenu yatarudi kama zamani.
Asante kwa ushauri wako. Sasa hicho ulichokizungumza ndio kitu sahihi sana, maana ndio kitu kizuri sana nilichokuwa nategemea kutoka kwako.
Sawa rafiki yangu, nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Utanishukuru baadaye.
Ya, wewe unafikiri naachaje kuenjoy? Eh?
Yaani leo sijui hata umekula nini, maana show yako sio haba kweli, nakwambia.
Aha. Kwani? Wewe mtundu wewe.
Ah, jamani.
Au?
Feti, nakuuliza na unanisikia. Nauliza yule jamaa ni nani? Yaani inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya wewe na yeye. Ndio maana ukaacha kufanya ulichokuwa unakifanya. Feti. Kwa hiyo Feti, Haina shida Feti. Haya yote wewe ndio umeyachagua. Ila nikwambie tu, hii bado haijaisha na haiwezi kaisha kirahisi.
Mambo Zuu.
Umefuata nini hapa?
Ah, Zuu. Hata sijaja kwa ubaya ndugu yangu, nimekuja kwa wema tu.
Mimi sijaja kwa ubaya, nimekuja kwa wema ndugu yangu. Umesahau ulichonifanya jana eh?
Naomba tusahau hayo yaliyopita Zuu. Mimi nimekuja hapa nina shida.
Dada. Nishakuachia bwana wako. Nimetulia. Sitaki kelele na mtu. Wewe sema kilichokuleta hapa tu. Halafu ondoke zako.
Sawa, lakini nahitaji msaada wako. Naamini kabisa ndio msaada pekee uliobakia kwangu. Zuu, nafikiri uliwahi kuniambia kwamba wewe na Mkane mmeshaachana. Kwa hiyo naomba uweze kuongea na Mkane. Mimi nampenda sana. Nampenda sana, yaani sihitaji kitu chochote kile zaidi ya Mkane. Naomba unisaidie kwa hilo, kwa sababu naamini kabisa wewe ukiweza kuongea naye atakuelewa. Naomba unisaidie.
Sawa. Nitaongea naye.
Asante. Alafu Zuu, naomba tu tuweze kusameheana kwa yale yaliyopita. Sawa.
Nishakusamehe zamani tu. Lakini jaribu kunajirekebisha. Ana angelikuwa mtu mwingine ningekumwagia maji ya moto. Lakini usijali. Nitaongea naye Mkane, nitaweka sawa.
Basi sawa, hamna shida kipenzi. Naomba basi jambo langu ulifanyie kazi, usiniangushe.
Usijali.
Aya, poa.
Haya, karibu tena.
Zuu, huyu kinyago kafuata nini hapa nyumbani?
Usijali, amekuja kuniomba msamaha tu. Ameelewa makosa yake. Ndio maana kaja kuniomba msamaha yaishi.
Kwa wema lakini.
Ndio, kwa wema.
Kipenzi, leo niseme asante sana kwa zawadi, kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana, lakini leo ndio umeweza kunipatia zawadi ya nyama yako, na kiukweli ni tamu sana, yani nimeenjoy sana na imenifanya nijute sana kwa nini sikuonana nawe mapema, kwa sababu laiti kama ningekuwa nimekutana nawe mapema, hizi raha zote ningekuwa nishazipata kitambo.
Malesa, hata mimi pia nimefurahi sana. Nimefurahi sana alafu nimeenjoy. Yaani huwezi jua tu. Yaani hujui jinsi gani ninavyojisikia hapa. Yaani naona umekuwa ni mtu wa kipekee sana kwenye maisha yangu. Yaani sijui ulikuwa unachelewa wapi.
Sawa, sasa kwa upande wangu mimi nachoona hapa kilichobaki ni mimi nikuoe tu. Alafu mara nyingine nisingetamani tuishie guest. Hivi kwa nini uniamini? Mimi nishakwambia sina mpenzi mwingine. Saizi natakiwa unakuja nyumbani. Usiwe na uoga tena.
Ah, Malesa, mbona mapema sana?
Sasa wewe unataka kila siku tuwe tunakutaniana guest kweli?
Mimi saizi nimeshaamua kukukabidhi moyo wangu. Yaani wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa hakuna haja ya kukutana kutana vichochoroni. Inabidi sasa hivi tuanze kukutana nyumbani. Sometimes unapika, unafanya hiki, si unanielewa?
Ah, Malesa, mbona mapema sana? Una haraka gani?
Kwa sababu nakupenda, mimi niko tayari kwa kila kitu. Yaani hata ukisema leo mimi nikuoe, niko ready.
Feti, wewe jana umetoka kuja kuniomba nikuombee msamaha kwa Mkane, sio wewe hapo? Nini hichi unafanya? Eh? Kwa unaniona mimi mjinga, si ndio? Eh? Zuu nampenda, nipo tayari kwa chochote, Mkane hanipendi. Kiko wapi sasa hivi? Kiko wapi? Eh? Au unataka kuchezea hisia za Mkane tu, hamna kingine, si ndio? Sasa Feti, kuanzia leo sitaki kuona ukimfuata Mkane, maana unaonekana hujatulia. Mwana haramu wewe.
Feti, kuna nini kinaendelea?
Acha na mimi.
Feti! We Feti wewe!
Halo bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, haujambo?
Jambo, habari za huko?
Salama. Vipi wewe, unaendeleaje huko mjini?
Naendelea vizuri.
Haya sawa mjukuu wangu, umekaa mjini muda mrefu na wala hujawahi kututambulisha mchumba wako.
Nakusikia bibi.
Kwa hiyo sisi tumeona si sawa uendelee kukaa huko na hauna mchumba. Hivyo sisi tumekutafutia mwanaume wa kukuoa na unatakiwa uje nyumbani uolewe.
Yaani mmenitafutia mchumba mimi?
Ndiyo.
Bibi, kwa nini hamjanishirikisha kwenye swala hili?
Feti, sisi tumeona umekaa mjini muda mrefu sana na hujawahi kututambulisha mchumba.
Hivyo basi unatakiwa uje uolewe. Usipokuja sisi hatutakutambua tena kwenye familia yetu.
Bibi, yaani swala hilo tu ndio unafikia kuchukua maamuzi magumu kama hayo kweli?
Hayo ndo maamuzi yetu Feti.
Basi sawa tu, hamna shida, nitakuja.
Nakutakia siku njema mjukuu wangu.
Mkane kipenzi changu, naomba unisamehe sana. Nilikufikiria vibaya, kumbe ulikuwa sahihi.
Usijali. Hata na mimi natambua kama moyo wako bado unanipenda. Na ni lazima kwako kuona wivu. Sababu hata na mimi nakupenda. Isitoshe dunia nzima hakuna mwanamke wa aina yako. Ya, unajua Zuu, mimi nakupenda sana.
Habari zenu?
Feti, kuna kitu ulichosahau kwenye maisha yangu. Unahitaji nifanye nini kwenye maisha yako ili nielewe kwamba sikupendi tena?
Hata sijaja kwa ubaya ndugu zangu, nimekuja kwa wema tu. Mimi kilichoweza kunileta hapa Zuu na Mkane, nimekuja kuomba msamaha. Naomba muweze kunisamehe kwa kile kilichoweza kutokea hapo awali. Nimetambua makosa yangu, ni kweli nimejikuta nipo kwenye makosa na nimekosea. Kwa hiyo naomba muweze kunisamehe.
Babe, tumsamehe basi. Ashatambua makosa yake.
Nimemsamehe ila kwa ajili yako.
Sawa.
Asante Mkane na Zuu. Na kingine pia nilikuwa nakuja kuwaaga. Mimi narudi kijijini kwetu. Nimetafutia mchumba huko, kwa hiyo naenda kuolewa.
Kila la heri.
Of course, ila mwambie akatulie.
Hakikisha uwe mtulivu, sawa? Najaribu kubadili tabia zako.
Sawa, nimewasikia na nimeelewa pia. Haya, poa, baki salama Mkane na Zuu.
Unajua nini baby? Mimi sijawahi kumsamehe mtu. Na wewe nimemwomba kwa ajili yako.
Kweli? Ndio maana nakupenda.
Unajua unaponishika moyo wangu unadunda mbio haraka sana. All of all because I love you. I love you today, tomorrow and every day.
Thank you.
Labda kipi sijafanya, donge sema, mbona vyote nishafanya nikamaliza. Mwenzako bado penzi sumu linanitesa, yani bado najikokota. Upofu wa mapenzi sio ndege, nishazama tunduni, na unajifanya unioni, ndo mbaya hiyo. Najua